Na kwenye jumuiya. Yaani ushuhuda wa imani unaanzia hapa kanisani, alafu unaenda kwenye familia, alafu unaenda kutekelezwa popote tunapokuwa kazini na penginepo. Mkristo asifikiri imani tendo la kisirisiri. Anapaswa kupeleka imani katika jamii kama tendo la ushuhuda wa Kikristo. Tendo hilo la ushuhuda wa imani halina maana lakini ya kuwalazimisha wengine wawe Wakristo, lakini ni kutia katika matendo misingi ile ya upendo, haki, amani na maelewano. Kufufua matendo ya huruma na kuyafanya kuwa endelevu katika maisha yetu. Huko ndiko kuwa nuru na ndiko kuwa chumvi ya dunia. Kwa hivi katika kushuhudia kwetu imani, kwanza tumesema sala isiyokoma. Tusali kwa Mungu katika Roho Mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Hiyo ndiyo sala iliyo bora kupita zote. Sala nzuri ni ile inayomwelekea Mungu Baba katika Roho Mtakatifu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Alafu tuombe maombezi ya Bikira Maria Mtakatifu na maombezi ya watakatifu. Tuombe msaada wa sala pia kutoka kwa wanakanisa wenzetu, wanajumuiya zetu, watusaidie kuomba. Sio unakomaa tu peke yako kila wakati. Wakati mwingine kwenye jumuiya kule waambie yako na jumuiya nzima isali kwa ajili yako, sio jambo baya. Jumuiya ilisali Mtakatifu Petro alipofungwa gerezani. Kanisa lilisali, liliomba Mungu kwa ajili ya Petro na malaika alimtoa Petro mle gerezani. Kwa hivi sio jambo baya kuomba msaada wa waamini wenzako katika jambo fulani wakusaidie kumuomba Mungu. Alafu tujifunge silaha, anasema Paulo, silaha za kiimani, barua yake kwa Waefeso sura ya 10 hadi ya 20. Silaha za kiimani. Ukipata nafasi soma hiyo, Waefeso 6:10 hadi 20. Alafu tujiwekee mpango wa kujisomea neno la Mungu. Sababu tumesema imani chanzo chake ni kusikia na kusikia kuja kwa neno la Kristo. Sasa neno la Mungu tunalisoma. Kwanza picha inaanzia nyumbani, Biblia hamna. Hatuna Biblia hata moja tu ya familia haipo. Sasa tutasomaje? Tutawafundishaje watoto? Kwa hivyo tuwe na mpango wa kujisomea neno la Mungu na kuwafundisha wenzetu wa nyumbani, tukiongozwa lakini na kanisa. Kuwa na Biblia, kuwa na kitabu cha sala, kuwa na katekisimu, kuwa na kitabu cha maisha ya watakatifu na kujifunza kutoka kwa. Kupokea changamoto za maisha kwa imani, na changamoto hizo kuzisiri nzuri kwamba ni ushiriki wetu katika kazi ya ukombozi, ushiriki wetu kwa msalaba huu wa Yesu Kristo, na changamoto hizo kuziona kuwa ni mapenzi ya Mungu anayetutakia mema au anayetaka kutunyima ili tunalomuomba saizi kusudi atupatie baadaye lililo bora zaidi. Au labda anaona hiki tunachokiomba saizi akitujalia leo kitatuingiza kwenye hatari, kwa bora hiki tusikipate kusudi tuwe salama, tuendelee kuishi. Kwa hiyo tuzione changamoto za maisha kila siku kama fursa pia ya kuikomaza imani yetu kwa Mungu, kwa sababu imani inapojaribiwa inakuwa imara zaidi. Halafu tutende matendo mema kwa wote. Kisha tujikabidhi kwa Mungu kila siku kwa majitoleo kamili. Mfano, tunaweza kujitolea kwa moyo mtakatifu wa Yesu, tunaweza kujitolea kwa moyo Imakulata wa Bikira Maria. Kukataa dhambi na ubaya. Lakini pia upande wa pili, jumuiya zetu ndogo ndogo, vyama vya kitume na sala vinao wajibu pia kuwasaidia wale wanachama wao katika changamoto zao wanazozipitia kiimani. Yaani kwa mfano kwaya sio tu kuimba na kulaumiana, uje mazoezi, utoe michango, hivyo ushoni sare, pamoja na hayo ni mazuri sawa, ila kwaya kwa mfano au utume wa Fatima au moyo wa Yesu Charismatic, wanapomuona mwanakwaya mmoja au mwanachama mmoja haendi inavyotakiwa kwenye njia ya imani, ni wajibu wao pia kumuuliza, Kumfuatilia na kumrejesha katika njia inayotakiwa. Kwa namna hiyo, vyama hivi pamoja na jumuiya hata zile ndogo ndogo.